0655284576 tunawasiliana. Inaitwa Upanga wa Haki na hii ni hatua ya 10 mara baada ya kumaliza kutazama hatua ya 9. Tusonge mbele na sauti safi ya msukuma kwanza aliingia mjini Shiganga Professional the Kiss Guy na kuja hivi katika hatua hii ya 10 inaitwa Upanga wa Haki.
Seni dinliyorum.
Tulipoishia hapa ndipo ambapo sisi tunapoanzia kutazama.
Bir şövalye
Huyu kaingia katika chumba ambacho alikuwemo mwana wa mfalme, namzungumzia Princess Maria.
gördüm. Sahi mi? Evet.
Unasema kweli? Ndiyo.
Olsun. Ben de sana bir şey itiraf etmek istiyorum. Ben
Nasema hivi,
ilk kez bir erkeğin gözlerine bakarken kalbimin sesini...
nikiangalia kwa macho yangu tu naona hata moyo wako una furaha sana.
Abim bunları duyunca eminim ki kahraman bir şövalye gibi avının peşine düşecektir.
Nina hakika hiki ambacho ninachokwambia kitakuwa ni kizuri sana. Nataka nikuandalie chakula kizuri sana Princess.
Senin gibi temiz kalpli bir kızın elçiliği beni çok mutlu eder.
Hakika mimi na imani kabisa kuwa moyo wako uko safi.
Şimdi mutfağa gitmem gerekiyor. Abim için bir şeyler hazırlamak istiyorum.
Niruhusu niende jikoni leo.
Ve kendine gelmiş olur. Sen zahmet etme.
Nikuandalie chakula kizuri sana ambacho wewe utakachokula.
Uzun zaman oldu. Ben kendi ellerimle hazırlamak.
Na chakula changu hakitachukua muda mrefu.
Önce sizden izin almak istedim.
Kabla hata jua halijatua, chakula kitakuwa kiko tayari. Anasema kabla jua halijatua, chakula kitakuwa kiko tayari. Kuna mtu anakatiza hapa.
Şövalyenin kız kardeşi.
Oya, hebu tuende kwa tumfuatilie jamaa. Waambie jamaa waje huko. Twende tumfuatilie. Ricardo amemstukia. Ukumbuke Ricardo ni Muislamu. Ila kuwepo hapa anajionyesha kama yeye ni Mkristo kwa sababu falme hii na watu wengi wanaishi hapa ni Wakristo.
Çabuk ol.
Falaka. Mbona akatupotea tena? Yawezekana kapita huku. Huku ni jikoni. Ana wapishi.
Ahmaklar. Birazdan askerler mutfağa basacak.
Hivi nimeambia toka mwanzo.
Hadi eksik malzeme.
Tokeni jikoni huku. Kafanya kazi zingine huko.
Ben size yardım edeyim. Her gün bunca telaş zor olsa gerek.
Haina haja ya kupika mwenyewe, nitakusaidia.
Krala yemek yapardım.
Hapana, mimi nimekuwa ni mtu sasa wa kupika muda mrefu hapa.
Gece gündüz yemek yapmaktan
Na kila mmoja anafahamu mapishi yangu. Ikiwa tofauti, Watajua kaza kwamba sijapika mimi.
Sizi korusun. Siz biraz dinlenin. Ben karıştırırım, merak etmeyin.
Naomba nikushangaze.
Aslında
Nipike chakula mimi mwenyewe leo.
ben de biraz nefes almış olurum.
Rahat olun.
Basi nitapumzika baadaye afu utapika mwenyewe.
İş bitinceye kadar buradayım.
Haya, acha nikusaidie kapumzike. Binti kaachiwa jungu pale. Akachukua sumu alikuwa nayo, akamimina yote katika jungu.
Hiç efendim.
Kuna mlinzi kaona. Unafanya nini? Hapana, hapana, hapana. Hajakaa sawa akapewa kitu. Chukua kisu, binti akamuua kabisa. Yule mlinzi asije akaleta noma. Kamua. Binti hatari huyu. Anaitwa Alna. Kuna mtu kwa hapa anaombaomba. Ricardo naye kaelekea kule kule. Kamwona bwana akiwa anaombaomba.
Cephanenin yerini bir şey.
Lakini bwana anasema nishakujua ni nani.
Bu gece çok büyük bir gece olacak.
Merak etme, her şey hazır. Sen yeter ki Mara Hatun'u ve Akıncıları o zulüm yuvasından çıkar.
Huyu ni Mturuki mwenzake. Oya, wamekuja wazee wa kazi. Wakapeana ishara fulani hivi.
Bu şehrin dilencileri vebalıdır, dikkat et.
Huyo ombaomba akanae mbali asije kuzoeazoea. Hebu toka toka toka. Ni yule kamanda ambaye ni mchumba wa Maria.
Veba öldürmesin.
Biraz halka karışmak istedim.
Kralımız bu gece senin için özel bir eğlence tertip ediyor.
Leo jioni pana hafla katika ikulu.
Sana gerçekten minnettarız.
Kwa nawe pia unatakiwa kuwa miongoni mwa waalikwa watakokuwepo pale Ikulu. Kuna jambo kubwa sana linafanyika leo. Twenzetu.
Kadınımı onların elinden kurtararak bana yeni bir hayat verdin. Bu borcumu mutlaka bir gün ödemek isterim.
Prenses Maria çok şanslı. Senin gibi güçlü ve
Hebu niambie, Maria uliwahi kumwona kabla au ndo mara ya kwanza ulivyomwona ulivyomsaidia? Alimwambia kwamba Maria ndo mara yangu ya kwanza mimi kumuona. Kwani vipi, una mpenzi? Wakati wakiendelea kupiga zao story, au alikuwa akimfuatilia.
Sen ha?
Oho, anataka kutoboa siri ya Koninan pale pale. Jamaa akaamua kuwatuliza kwanza. Kimya kimya. Baba, kimenuka. Oho.
Sadebat.
Ni kisu cha kwenye koo pale pale, mshikaji akaenda chini.
Yok et.
Huku binti anafanya mambo kwa yule mlinzi, anamficha ili wale wapishi wasijagundua kuna kitu. Funika kwanza katika hili sanduku hili. Wale wafungwa bado wako ndani. Wapiganaji hawa ni Waturuki na ni Waislamu. Hii ni clown ambayo huivaa mwenyewe mfalme. Kajitawadha mwenyewe na yeye ndo mfalme. Princess Maria anavishwa, ni binti mfalme huyu. Msosi ndio hapo sasa umewekwa, watu wanakula. Ni msosi ambao umepikwa na binti anaitwa Alna.
Kitabı ilim bilen. Ey bulutları yürüten yüce Rabbim.
Unapoendelea kutazama hii series inaitwa Upanga wa Haki, mimi naendelea kukumbusha tu ya kwamba usikose kuzifuatilia zile series nzuri kabisa za Kifilipino ambazo mimi tayari nimeweka maneno ya Kiswahili.
Onları
Na hii nimekuonyesha tu ya kwamba hata pia za Kituruki niko njema sana kuzichambua maneno ya Kiswahili vizuri kama hivi.
Vazife tamam Sungur Reisim.
Kazi ulionipa nimeifanya vizuri sana katika jungu kuu.
Bitirmiş.
Ile sumu niliiweka ndani mwa kile chakula.
En emniyetli yeri seçmiş. İvan da kaçış için gerekli hazırlıkları yapmış. Heyecanlı mısın?
Evet.
Vipi hiyo? Umeipenda? Kidogo tu.
Gazap.
Yes, sijui kuitumia kihivo. Leo pana hafla ndani mwa hii ikulu. Ni hafla gani hiyo? Upande huu ambako hao wafungwa walipo, yani mateka. Wako hapa wote mateka.
Elini çabuk tut.
Konur Başbuğum nerede?
Wanapigwa minyororo kila mahala.
Siz de birazdan onun yanına gideceksiniz. Kaldırın şunları. Kaleye bakmaya gideceğim.
Hivi karibu mtakufa nyinyi. Peleka mbele huko. Wafungwa hao tunachukuliwa wa Kituruki. Maaskari wa Kituruki na wote ni Waislamu.
Lakin kelle almadan ölüm yoktur bize.
Wao wanakubali kufa kijihadi. Yaani kijihadi ni ile unapigania vita, yani unapigania dini mpaka kufa. Ndio nasema jihadi. Pana tukio muhimu sana leo linafanyika katika hii sehemu. Kwanza kabisa kaanza burudani. Ni katika ukumbi wa Ikulu, watu wanafurahi, wanaenjoy.
Ricardo'nun kız kardeşi geldi bugün. Abim
Huyu dada aliyekuja leo Amekuwa ni rafiki yangu mwenye kunivutia kweli.
Ne söylemişti ama bak şimdi bir köpek kadar değerim yok. Onun için erkeklerin her söylediğine inanma.
Nataka kuamini kila kitu wanaume anachosema. Ulinzi eneo hilo uko madhubuti. Na huyu jamaa kashafika, naangalia kwanza mazingira yenyewe yalivyo. Basi burudani ilishia hapa. Na binti mfalme naye yuko hapa. Hebu tusonge mbele katika hatua ya 11 tuone hatima yake inakuwaje, na ile shughuli ambayo inafanyika hapa na wale walioalikwa katika mahafali inakuwaje. 0655284576 hatua ya 9 na ya 10 tumemaliza, ya 11 yapi inafuata. Niseme tu ngwabeja sana na asanteni mno. Bye bye.